Karibu katika kontena letu lililojaa habari mbalimbali siku hii ya leo kutokea hapa Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Kwanza ni muhtasari wake. Ndege aina ya Bombardier Q400 kuanza kutua Songea ifikapo Septemba mwaka huu. Jeshi la Mexico lamtia mbaroni kigogo mwenye mtandao mkubwa wa dawa za kulevya. Mwanamke mmoja ajifungua watoto watano kwa wakati mmoja. Na sasa tuanze kuyachanja yale yaliyojaa kwenye kontena letu, na tunaanzia kule mkoani Ruvuma ambapo serikali imesema ndege aina ya Bombardier Q400 itaanza safari zake za kuruka na kutoka katika kiwanja cha ndege cha Songea ifikapo mwezi Septemba mwaka huu ili kufungua fursa za kiuchumi na jamii. Ameyazungumza hayo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe akiwa mkoani Ruvuma kwa ziara ya kikazi ya kukagua hali ya miundombinu ya barabara, madaraja na kiwanja cha ndege, ambapo ameridhishwa na hatua zilizofikiwa za ukarabati wa kiwanja hicho ikiwemo uboreshaji wa barabara ya kutua na kuruka yenye urefu wa mita 1740, maegesho ya ndege na taa za kuongozea ndege. Amesema hadi sasa hatua zilizofikiwa ni nzuri na kufikia mwisho wa mwezi huu wa 8 mkandarasi atakuwa amekamilisha kujenga mita 1200 za barabara ya kuruka na kutua ndege ambayo itaweza kuruhusu ndege kubwa aina ya Bombardier kuanza kutua, kwani ukarabati na uboreshaji wa kiwanja hicho unagharamiwa na fedha za ndani kwa kiasi cha bilioni 37 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2020. Aidha, ameongeza kuwa kukamilika kwa kiwanja hicho kutarahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo katika ukanda huo ambao awali ulikuwa na changamoto kubwa ya usafiri wa anga. Awali akitoa taarifa ya mradi, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Ruvuma Mhandisi Lazek Alinanuswe amemweleza waziri huyo kuwa mpaka sasa mkandarasi amefikia asilimia 60 ya kazi ya ujenzi wa tabaka jipya la lami katika uwanja huo. Mhandisi Alinanuswe amefafanua kuwa uboreshaji na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea unatekelezwa na kampuni ya Chiko na kusimamiwa na kampuni ya Artex JV Advanced Engineering kwa muda wa miezi 20. Tundu Lissu amependekezwa na wajumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mgombea wa urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Tanzania utakaofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020. Lissu amepata kura 405 kati ya kura zote 442 za wajumbe waliopiga kura hapo jana jioni. Alishika nafasi ya pili ni Lazaro Nyalandu ambaye amepata kura 36, nafasi ya tatu ikishikwa na Dr. Myros Majinge ambaye amepata kura moja. Lissu anakwenda kuchuana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye naye amekwisha kupitishwa na chama chake. Wagombea wengine wa urais na vyama vyao ni Profesa Ibrahimu Lipumba wa Kafu, Hashim Rungwe Chauma na John Shibuda wa ADE Tadea. Na sasa kontena letu limetubebea yale yaliyojiri katika upande wa kimataifa. Jeshi la Mexico limemkamata kigogo mwenye mtandao mkubwa wa madawa ya kulevya nchini humo, Jose Antonio Yepez, alisaidia kuchochea vurugu zilizoipa majaribu makubwa ya serikali ya Rais Andres Manuel Lopez Obrador. Kigogo huyo aliyefahamika kwa jina la utani kama Aimaro au The Mallet alikamatwa Jumapili iliyopita, na taarifa hii ni kwa mjibu wa vyanzo vya serikali. Imeelezwa kuwa Yepez aliongoza genge kubwa la dawa za kulevya linalojiita Santa Rosa de Lima ambalo limetengeneza ngome ya vijana wanaochochea vurugu nchini humo. Vyombo vya usalama vimeongeza kuwa alifanikiwa kuliunganisha kundi lake na kundi linalotumiwa kufanya matukio ya mauaji linalojiita CJNG ambalo ni moja kati ya makundi ya kihalifu yenye nguvu kubwa nchini humo. Tukio hilo la kukamatwa kwa Yepez ni moja kati ya mafanikio kwa Rais Obrador ambaye aliahidi kubomoa ngome za makundi ya kihalifu nchini humo, lakini badala yake alipoingia madarakani Disemba 2018 matukio ya kihalifu yalionekana kuongezeka. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo imeeleza kuwa Yepez alikamatwa akiwa na watu wengine watano. Imeeleza kuwa ilifanikiwa kumwokoa mwanamke mmoja mfanyabiashara aliyekuwa ametekwa na kundi hilo pamoja na silaha nzito za kundi hilo la kihalifu. Na magaidi wapatao 123 wameripotiwa kujisalimisha katika kipindi ambacho kinakadiriwa kufikia mwaka mmoja nchini Uturuki. Magaidi hao wamejisalimisha kufuatia operesheni ambazo zimekuwa zikiendeshwa na jeshi la Uturuki mara kwa mara katika maeneo ambayo magaidi huwa wakitumia kama ngome zao. Tangu mwaka 2002 kuanza, magaidi zaidi ya 100 wameripotiwa kujisalimisha baada ya kuzidiwa wakiwa katika uwanja wa mapambano. Taarifa kuhusu kujisalimisha kwa magaidi hao imetolewa Jumatatu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uturuki. Magaidi wa kundi la PKP na tawi lake la YPG Baadhi yao wamejisalimisha baada ya kutolewa wito na jeshi la Uturuki lilipokuwa katika operesheni mkoani Mersin mashariki mwa Uturuki. Magaidi wa PKK waliojiunga na kundi hilo tangu mwaka 2014 nchini Syria nao wamejisalimisha huko Mardin. Ndege za kijeshi za Israeli zimeshambulia kambi za kijeshi za Syria siku ya Jumatatu. Jeshi la Israeli lilithibitisha katika taarifa isiyo ya kawaida. Vyombo vya habari vya Syria vilikiri mashambulio hayo, vikiripoti uharibifu katika kambi moja iliyopo kando kando ya mji mkuu wa Damascus. Jeshi la Israeli IDF lilisema kwamba lilikuwa likijibu jaribio la shambulio la makombora. Jeshi hilo limesema kwamba awali lilikuwa limewaua watu wanne waliokuwa wakiweka vilipuzi katika ardhi inayokaliwa na Israeli katika milima ya Golani jioni siku ya Jumapili. Kanda za video zilionyesha kundi hilo likijipata katika mlipuko. Msemaji wa jeshi Luteni Kanali Jonathan Conricus alisema kwamba ilikuwa mapema mno kusema iwapo wanaume hao walitoka katika kundi fulani, lakini Israeli ikalaumu serikali ya Syria. Shambulio la siku ya Jumatatu lililenga vituo vya uchunguzi, mifumo ya kijasusi, makombora ya kudungua ndege na mifumo ya usimamizi wa kijeshi katika kambi za majeshi ya Syria katika mji wa Quneitra, lisema jeshi la Israeli. Na mwanamke mmoja jijini Mogadishu nchini Somalia amejifungua watoto watano kwa mpigo. Mama na watoto wake wote wanaendelea vizuri, japo bado wamelazwa kwa uangalizi zaidi wa afya zao. Taarifa za tukio hilo la nadra zimetolewa na hospitali moja jijini humo ambapo watoto hao wamezaliwa. Na hapo ndiyo tamati ya kuyatazama yale yaliyomo kwenye kontena yetu siku hii hapa ya leo. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa vipindi na taarifa mbalimbali.